Kwetu sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la sita, kipindi cha Pasaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 aya ya 15 na aya ya 22 hadi sura ya 18 aya ya kwanza. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya ya 12 hadi aya ya 15. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyonayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, maneno tuliyoyasikia katika Injili hii ni wosia wa Yesu kwa wanafunzi wake kabla hajaondoka. Kama tunavyojua, wosia ni maneno ya mwisho ambao huwa ni mazito, mafupi na ya msingi tu, ambayo hayana stori. Muda wa Yesu kukaa na wanafunzi wake umeisha, lakini anawatoa hofu kwamba kile alichokianzisha atakuja msaidizi awafundisheni. Yesu anapoambia wanafunzi wake kuwa ana mengi ya kuambia, ni mwaliko kwetu sisi pia tumsikilize Yesu, ana mengi ya kuzungumza nasi. Tukumbuke katika nyakati hizi Yesu huongea nasi kupitia watumishi wake kwa njia ya mahubiri na mafundisho mbalimbali. Pia huongea nasi kupitia nyimbo za Injili. Wapendwa, tujitahidi sana kusikiliza nyimbo za Injili, kwani kupitia hizo tunasikia sauti ya Yesu akiongea nasi. Tusiendekeze sana kusikiliza muziki wa kidunia unaosifia uzuri wa mtu na mambo ya ulimwengu. Na tutambue kwamba tunaposema kumsikiliza Yesu ni kuyatendea kazi yale yote mashauri ya Injili, sio kusikiliza na kuyaacha yapite. Jambo la pili la kujifunza katika Injili hii ni sifa za huyo msaidizi. Kwanza tumeambiwa ni Roho wa kweli. Kweli maana yake nini? Kweli ndiyo Kristo mwenyewe. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6 nasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sifa ya pili ya huyo msaidizi, atatuongoza. Maana yake yeye ni kiongozi. Kila wakati katika kila jambo tunatakiwa tuongozwe na Roho Mtakatifu katika kufanya maamuzi, katika nyakati zote za shida na raha, tuendelee kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna baadhi yetu katika nyakati za taabu tunasahau kuwa Mungu yupo pamoja nasi. Tunaanza kutegemea akili zetu na sio kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini pia tupo wengine ambao katika nyakati za furaha tunamkufuru Roho Mtakatifu. Mfano, kuna bwana mmoja maarufu aliyekuwa anaitwa Tancredo Neves. Huyu aliwahi kuchaguliwa kuwa rais wa Brazil. Alisema kwamba endapo angepata kura 500,000 kutoka katika uchaguzi mkuu wa Brazil mwaka 1985 na kuwa rais, hata Mungu asingeweza kumtoa katika urais huo. Akafanikiwa, akapata kura zaidi ya hizo, akashinda uchaguzi. Alitakiwa apishwe tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka huo. Siku moja kabla ya kuapishwa kwake alifariki dunia. Sio huyo tu, yupo mwingine mwanahabari maarufu, yeye alikuwa Mjamaika, alitambulika kwa jina la Christina Hewitt. Huyu alikaririwa akisema hivi: nimesoma vitabu vyote duniani ila hakuna kitabu kibaya na kibaya kama Biblia. Siku chache baada ya kusema maneno hayo, mwili wake ulikutwa umeunguzwa na moto ambao haijulikani mpaka leo ule moto ulisababishwa na nini. Hivyo wapendwa, tunaalikwa kumtegemea Roho Mtakatifu atuongoze katika nyakati zote, tusije tukamkosea Mungu. Tukiwa katika furaha au katika huzuni, tubaki pamoja na Mungu. Lakini pia sifa nyingine ya huyo msaidizi, atatuleta kwenye ukweli. Maana yake atatutoa kwenye utumwa wa dhambi na kutuweka huru, kama tunavyoambiwa katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 8 aya 32, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Na sifa ya mwisho ya huyo msaidizi, atakuwa nasi daima. Tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu daima ili tuweze kuyashika mafundisho ya Yesu, kwani Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza katika kweli yote. Tunaposhindwa kudumu katika kweli na kufanya yasiyo haki, ni wazi kuwa tunaongozwa na roho mchafu. Ukisoma Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya 21 hadi 23, utakutana na hadithi ya Mtume Petro. Yesu alipokuwa akiwafundisha kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupatwa na mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu atafufuka. Petro hakuamini hilo. Petro, kwa kuwa alikuwa ni mzee mwenye busara, hakutaka kumkemea Yesu mbele ya kadamnasi. Alimchukua akampeleka pembeni na kumkemea Yesu, usirudie tena kusema maneno hayo. Yesu alitambua wazi kuwa ile sio akili ya Petro mtume wake, bali ni roho mchafu amemwingia. Yesu alimwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani. Kumbe roho mchafu anaweza kuingia mtu yoyote na kumwongoza katika maamuzi yasiyofaa. Ili tuweze kumtoa roho mchafu aliye ndani yetu, ni lazima kuungama dhambi zetu zote. Tunapoungama tunasafisha nyumba ya Roho Mtakatifu. Lakini tusijisahau, tunapomtoa roho mchafu kuna uwezekano akarudi tena na nguvu kubwa kuliko ile ya mara ya kwanza, kama tunavyoambiwa katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 11 aya 24 hadi 26. Kwa hiyo ili Roho Mtakatifu aendelee kukaa ndani yetu daima na kutuongoza katika maisha yetu, tunatakiwa kushika mashauri ya Injili kwa kutenda haki na kufanya matendo ya huruma. Pili, tunatakiwa kuungama mara kwa mara, na mwisho tuwe watu wa sala. Jambo la mwisho ambalo tunajifunza katika Injili hii, swali ambalo tunapaswa kujiuliza, je, sisi tunaishi katika ahadi hizo? Tunatambua tulipobatizwa tulifanyika watoto wa Mungu, na katika sakramenti ya kipaimara tunaimarishwa katika mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Ni kama shuleni, mtoto anapoandikishwa shule sio kwamba ndiyo tayari ni mwanafunzi. Atatambuliwa kama mwanafunzi endapo ataanza kuingia darasani na kusoma. Hivyo nasi tunahitaji kuonesha kila leo sisi ni watu tunaoongozwa na Roho Mtakatifu. Katika changamoto za familia, tumwalike Roho Mtakatifu, yeye awe mfariji wetu. Katika changamoto za maisha ya ndoa au maisha ya wito, mshirikishe Roho Mtakatifu. Unahitaji ajira, mwambie Roho Mtakatifu. Nguvu yake inafanya kazi sana pale tunapomshirikisha. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Anthony Mabanga wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
La Bwana neno limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.